Vipi? Vipi? Mzee, anaumwa nini? Hebu shusha chini, shusha chini, shusha chini. Shusha chini. Tulia Pesile. Shusha chini. Mzee, nini? Yaani huyu nini? Huyo sio anauma. Kwa hapo anakuwa anaongea mwenyewe. Wacha. Sasa nataka kumpeleka hospitali, anaona tena majaribio. Ana joto kali. Mbona kana muda mrefu mtoto ana joto kali hivi? Hebu sikiliza, fanya mpango upate maji baridi. Tufanye huduma kwanza. Ndio nataka kumshika mfanye nitaweza.
Mdogo, mdogo, usiniache huyu mchawi.
Nitaweza. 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 Mzee, mshike vizuri. Wewe. Hamna kitu hapa. Leo nimekukamata. Safari hii unikimbie tena.
Basi tunaendelea. Baada ya baba yake na Buda kuweza kumpiga yule mtoto, alipoweza kuamka tu akaanza kuongoza polini moja kwa moja. Je, huyu dogo anaelekea wapi? Basi huyo taratibu alikuwa anaenda huko anakokwenda, alikuwa ametumwa kichawi. Sasa tukija hapa leo tunamkuta bidada akiwa anatoa fukofuko, lakini kwa nyuma yake kuna mtu alikuwa amevaa nguo nyekundu na ana minywele sana. Mara ghafla anakuja bibie Doris. Basi mama Kipesile kumbe ndiye aliyekuwa anatoa ule mzigo. Akaanza kumwambia, we mjinga, mbona umeacha mpaka msukule amekufa humu ndani? Na inaonekana amekufa muda mrefu mpaka anatoa harufu. We mjinga. Basi Doris alikuwa anacheka cheka tu, mara akapigwa kibao. Mama Kipesile akamwambia, sitaki mimi unichekechekee, ninapoongea na wewe nataka uwe serious, usiniletee upumbavu na ujinga wako kuchekacheka ovyo, nitakunyoosha. Akamwambia, na hawa misukule wanakufa kwa sababu chakula hakitoshi. Doris akamwambia, ni kweli, lakini huku mashine tulizokuwa nazo ni ndogo sana, hatuwezi kupata chakula cha kutosha na unatakiwa uwaangalie. Akamwambia, Venance ndiye aliyetakiwa awaangalie hawa misukule. Akamwambia, Venance hayupo, kwa hiyo cheo cha Venance umekichukua wewe. Doris akasahau, akaendelea kuchekacheka, akapigwa bao lingine. Na ule wako ukosee kuwasaidia hawa misukule, nitakuonyesha kazi na nitakunyoosha, jitahidi ufanye kama nilivyokuambia. Mama Kipesile alitoa hayo maagizo kwa Doris. Basi leo sasa tunakuja hapa tunamkuta bamdogo akiwa anatembea tembea, mara ghafla akakuta bango limeandikwa, hii ni hospitali, tunatibu magonjwa ya aina zote, tunasaidia na tunatoa chanjo, tunatibu na kufanya vipimo vya aina vyote. Basi moja kwa moja akaona hapa aingie ndani hospitali ili akaangalie na aonane na dokta aweze kumwelezea nini ambacho kimemfanya haende hapo hospitali. Basi bamdogo hakutaka kuchelewa, akanyoosha, akaliona geti na kisha akaingia ndani. Basi alipofika kule ndani akawa amemuona dokta. Dokta alikuwa anachezea simu tu. Basi bamdogo akatembea moja kwa moja akamsogelea dokta. Kisha, ndugu yetu, tunaomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu. Asante, tunaomba sana support yako. Basi tukija huku tunarudi kwa Kipesile sasa pale nyumbani. Alipoamka asubuhi akawa anasikia mtu anagonga mlango. Basi Kipesile moja kwa moja akasogea mlangoni na kisha akaufungua mlango. Alipoufungua tu akamuona huyu dogo aliyekuwa anamuita Kipesile, Kipesile. Basi akamwambia, unasemaje? Huyu dogo akamwambia, mimi naitwa Pengo. Haya Pengo, unataka nini? Akamwambia, nimekuja kukuletea mitihani yako ya midterm. Mitihani yangu ya midterm iko wapi? Kipesile alimjibu. Pengo akamwambia, mitihani ipo kwenye begi langu, sema begi nimelisahau kule, kwa hiyo kama vipi inatakiwa twende nikakupe hiyo mitihani yako. Kipesile alimpa jibu moja la kikatili sana. Tuendelee, tutakuja kufahamu Kipesile alijibu vipi. Basi huku sasa bamdogo kitu alichokifanya akamwambia dokta, samahani, mimi bwana na binti yangu, lakini huyo binti bwana ana shida. Kwanza huwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu kama siku mbili hivi, analalamika tumbo, lakini pia ana matatizo. Yeye huwa anaongea peke yake tu, anaweza akafoka na akaongea vitu vya ajabu ajabu.
Sasa sijui kama kuna dawa naweza nikampelekea. Dokta akamwambia hapana, hakuna dawa. Ingekuwa vyema ni bora ukamleta ili tumwangalie na tumuweze kumpima tujue shida iko wapi, kwa sababu umetuambia ana magonjwa mawili. Hilo la tumbo ni kawaida, ila hilo lingine itakiwa yeye aje hapa tuweze kumwangalia na tuweze kumkagua. Basi bamdogo akaondoka zake akasema nitarudi baada ya nusu saa. Basi sasa tukija huku tena tunakuta mtanange wa Kipesile na Pengo unaendelea. Basi Kipesile akamwambia Pengo, akamwambia mitihani yangu unayo, si ndio? Naijua hiyo. Basi huyu Pengo akamwambia unaijua Jichanganye, ningekulamba leo. Yaani leo kingekulamba, ningekusuuza. Jichanganye tu utoke. Basi Pengo akamwambia na hapa ndani hutoki. Kipesile akamwambia kwani we mzee unataka nini? Ambia ninachokitaka ni kukamate. Kipesile akamwambia mimi kunikamata uwezi. Kama unabisha vuka kizingiti uingie ndani. Na Pengo akamwambia mimi hapa nitakunyoosha, nitakukamata, labda uozee umo umo ndani, lakini wewe ni halali yangu. Kipesile akamwambia sitoki ng'o, choo kipo ndani, maji yapo ndani, chakula kipo ndani, naoga ndani na sina pa kwenda. Huwezi kunikamata, jichanganye, huwezi kunigusa. Basi tukija hapa sasa tunamkuta Bibi Dorisi amekuja huku katika shamba lao la misukule. Alipofika akaanza kuiita mmoja baada ya mwingine ili aweze kutoka nayo na aweze kwenda nayo sehemu ili wakaweze kufanya kazi au kuchukua vitu vyao vingine ambavyo wenyewe wanavijua. Basi Dorisi akawa anaita msukule mmoja mmoja, anautoa nje. Mara akaja akatoka Bibi Amina pia, naye akawa ametoka na wenzake wakaondoka zao. Basi hapa sasa tunamkuta bidada. Huyu bidada alikuwa anaongea na simu huku akisema, "Hey, nimefika hapa, kuna nyumba ina miti miti na miwa, nipo kwa nyuma yake hapa, nimeelekezwa." Basi kumbe alikuwa anaongea na Buda. Buda akawa amefika akamsalimia, inaonekana ni mdogo wake au ni ndugu yake. Basi bibie akamwambia Buda, baba aliniambia nije nikae hapa kwa muda kwa sababu natakiwa ni karibu na chuo ili tu niendelee, lakini nampigia dada Amina hapatikani. Akamwambia, oh, dada Amina simu yake iliingia kwenye maji, fundi akamwambia aingize kwenye mchele lakini ikawa imekufa. Ah, sawa. Na baba akamwambia hayupo, ametoka na dada Amina. Basi huku sasa tunakuta Dorisi akiwa na ile misukule yake akiwa anaipa maelekezo. Jamani, huku tunakokwenda tunaenda kufata chakula, kwa hiyo kila mtu ajiangalie na sitaki ujinga. Mimi ndo kiongozi wenu sasa. Yaani ukijichanganya nitakulamba kama koni. Basi Dorisi akawaambia sheria ni ile ile, hakuna kutema mate wala ukimuona mtu unayemjua hakuna kumuita, sawa? Lakini wakati Dorisi anaondoka na ile misukule yake, tunamkuta baba yake na Buda alikuwa amesinzia. Lakini katika usingizi wake kwenye kichwa chake inamjia picha na ikimuonyesha misukule inatembea na Amina akiwemo. Basi huyu baba akaona hapa sipotezi muda, ngoja nivute mkonga kwa mwanangu Buda. Akampigia simu Buda. Alipoweza kumpigia simu Buda, akaanza kumwambia Buda, uko wapi? Buda akamwambia nipo nyumbani. Ah, sawa. Sasa kuna kazi ya kuweza kumuokoa dada yako Amina bila kumkamata Kipesile. Ebu ingia ndani, kachukue kwenye lile begi langu, utaona kuna kitambaa vyeusi, vichukue weka mfukoni, alafu kisha elekea kwenye lile bonde la mto. Maelezo mengine nitakupatia huko huko, sawa? Buda akamwambia sawa baba, nimeshavichukua na nimeviweka mfukoni. Buda akanyosha na kwenda kufata maelezo aliyopewa na baba yake. Tunaomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu kama unavutiwa na kazi zetu. Asante. Basi huku sasa tukija tunamkuta bidada akiwa amevaa kwa stara na kujifunga ushungi, akiwa chumbani tu ametulia. Je, anafanya ibada au ni vipi? Mara ghafla mlango unagongwa, anaingia mdogo wake. Anapoingia anamwambia, mpaka saizi upo tu hapa, kwani saizi saa ngapi? Ah, dada ni saa 7 kasoro.
Hasa mpaka saa 7 kasoro unataka azana ikukute hapa? Hebu nenda, nenda kaswali, mi mambo yako siyataki, jiandae uende ukaswali. Basi mdogo wake akamwambia, sawa dada, naenda sasa hivi, wala hata hamna shida. Vipi, tunaenda wote dada? Dada akamwambia, hapana, nitaswalia hapa, ila tu ukifika kule naomba kaninunulie kitabu kwenye yale maduka yaliyokuwa karibu na msikiti. Basi bidada akamwagiza mdogo wake na mdogo wake akaenda msikitini. Basi huku sasa wakati mambo yanaendelea, Doris na misukule yake wakawa wanapishana na Buda, lakini Buda hawaoni, yeye na wale misukule wanamuona Buda. Akawa anasema, hivi huyu mshenzi anakuja mpaka huku, kitu gani ambacho anakitaka huku eh? Huyu Buda ni mshenzi, anajikuta haelewi, si ndio? Basi Doris akaona ngoja nimuonyeshe kazi, akamsogelea Buda, akamweka bao la mgongo. Buda akawa anahangaika, anajikuna kuna huku anaendelea kusema mama, mama. Doris anasema mshenzi mkubwa we, mpaka huku unafika, ngoja tukuonyeshe kazi. Huo ndo mshahara wa umbea wako ambao umekufanya uje mpaka huku. Nini kilichokifanya uje mpaka huku? Lakini Doris wakati anaongea haya yote na anatoa maneno yote, Buda alikuwa hasikii chochote, ila tu lile kofi lilikuwa limemfika, maana alikuwa amejikunja kama samaki ambaye anaanza kuunguzwa moto. Basi tukija huku sasa tunamkuta bamdogo tayari amesharudi nyumbani na anamuona Kipesile amelala. Lakini Kipesile alipomuona baba yake mdogo akaanza kumwambia, bamdogo, tumbo linaniuma, yani linaanzia huku juu linashuka mpaka chini, linaanzia mkono wa kulia linashuka mpaka kushoto. Bamdogo akamwambia sawa, lakini katika pitapita zangu nimeona kuna sehemu kuna hospitali. Kwa hiyo kama vipi, kama unaonaje tunaweza tukaenda hapo. Jiandae twende nikupeleke hospitali. Kipesile aliposikia habari za kupelekwa hospitali akashtuka. Akaona, he, hiki ni nini tena? Jamani, bamdogo, unataka kunipeleka hospitali? Anaongea kimoyomoyo. Unataka kunipeleka hospitali wakati mimi mwenzako nipo katika mtego hapa, tena mtego wa purupuni. Kipesile akaanza kukumbuka. Alipokuja huyu dogo akamwambia, yaani ukijaribu tu kutoa mguu wako hapa nje, nimekukamata na nimekunyonya, yaani nitakuwa nimekulamba, nimekufyatua kabisa. Kipesile alikuwa anawaza haya yote mpaka yale ya kutoa mguu nje, anamuona mzee akaona isiyo shida. Akamwambia bamdogo, mimi hapa nilipo sasa hivi tumbo limepona, wala siumwi tena, niko vizuri kabisa, hebu angalia. Kipesile akaanza kuyarudi mayeno huku akikata miuno na kumwambia bamdogo wake, mara acheze ya mapiano, mara acheze staili nyingine. Kipesile anamwambia bamdogo, siumwi tena tumbo. Bamdogo akamwambia, hebu acha ujinga Kipesile, jiandae twende hospitali. Leo Kipesile zake zimeisha, cha moto atakiona. Basi tukirudi huku sasa tunamkuta Buda akiwa anaendelea kutembea. Mara ghafla akasikia sauti inamuita kaka, kaka. Buda akageuka. Alipogeuka akamuona dada yake. Alipomuona akaona ehe, hapa mimi sipoteze muda. Akachukua simu akapiga, akampigia baba yake na kumwambia, nimemuona dada Doris hapa. Baba yake akamwambia, sawa, hapo hapo ulipo msogelee taratibu na wala usipepese macho, msogelee mpaka alipo. Haya, ehe, taratibu endelea kumsogelea. Basi Buda akawa anafuatisha maelezo ya baba yake. Na Buda akawa anamwambia baba, ndio hapa yenyewe nilipo, nimeshasogea karibu naye, nimemkaribia hapa na bado kama hatua moja hivi niweze kumsogelea kabisa. Basi baba yake akamwambia, sawa, hamna shida Buda, wewe fata maelezo ninayokuambia. Lakini basi huku sasa tukija, mbona hao Amina wako wawili? Huku Amina alikuwa anaota sijui anashtuka, mara akapigwa mkononi akashtuka, lakini kwa Buda akawa amepotea. Kule alivyoamshwa huku akawa amepotea. Basi lakini baba yake Buda alimwambia, ukimkaribia tu mvute mkono kwa nguvu, na mara anataka kumvuta akawa amepotea na akaguna, aisee. Baba yake Buda akamwambia nini? Akamwambia, oh, amepotea, ameyeyuka. Basi baba yake Buda akamwambia, aisee, hapo tumeshakosea, ngoja tuendelee kupambana.
Tunaomba tukukumbushe usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu kama unavutiwa na kazi zetu. Asante, tunaomba sapoti yako. Basi tukija huku sasa tunakuta kisanga. Kipesile anamwambia baba yake mdogo, ba mdogo, kuhusu kwenda hospitali, mimi hospitali siendi, hata ufanye nini, mimi hospitali siendi. Ba mdogo akamwambia tunaenda, usinichanganye. Basi ba mdogo akamrukia Kipesile na kuweza kuruka naye. Akaanza kudensi naye 1 2 3. Kipesile kila akikimbilia huku ba mdogo anaye, akawa amemkamata, akambeba juu juu na kutoka naye nje. Basi tunamkuta ba mdogo sasa amembeba Kipesile mgongoni, anaenda naye hospitali. Lakini kwa mbali tunamkuta baba yake na Buda. Yaani sijui hii scenario imekaaje, ni uchawi tu unaoendelea huu. Basi wakawa wanaendelea kusogea taratibu. Mara baba yake Buda akamuona. Vipi hapo? Akaambia huyu anaumwa, anapatwa na uchizi. Baba yake Buda akasema, sawa, hamna shida. Kweli ana joto sana. Hebu nenda kamchukulie maji ya baridi tuweze kumpa huduma ya kwanza. Kipesile akasema huyu mzee ni mchawi. Basi ba mdogo akawa anakimbia ili akachukue maji ya baridi waweze kuja kumzimua Kipesile na waweze kuja kumpa huduma ya kwanza. Kipesile akawa ameachwa pale na yule mzee baba yake na Buda. Lakini baada ya ba mdogo kutokomea, Kipesile alikuwa ameminywa kisawasawa, lakini mzee baba yake na Buda alikuwa ameminya Kipesile na kuweza kumkata moto kabisa, ili Kipesile asiweze kufanya chochote wala asiweze kuongea chochote na atulie, aache fujo. Mzee akawa amesimama na kusema, umenikimbia sana, leo hauna pa kukimbilia, Kipesile zako zimeisha. Basi napenda tu nikwambie tukutane katika episodi inayofuata. Usiache kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu tunapozitoa. Asante, tunaomba sapoti yako.